MCL Digital.
Imefahamika kuwa chanzo kikubwa cha matatizo ya kinywa na meno ni uelewa na elimu ndogo kuhusu namna ya kupiga mswaki sahihi. Akizungumza wakati wa ziara ya wanafunzi wa shule ya Feza, daktari bingwa wa kinywa na meno kutoka Esnan Dental Center Turkish Clinic, Daktari Mariam Ali Mtanda anaeleza umuhimu wa kutunza kinywa, huku Daktari Wilfred Mgaya akieleza kuhusu umuhimu wa watoto kuwa na afya ya kinywa na meno, wakati Mwalimu Fatuma Nyangasa akieleza kuwa ni muhimu kufanya elimu ya afya kwa vitendo.
Katika uchunguzi tuliofanya tumekuta kwamba watu wengi hawajui namna ya kupiga mswaki sahihi, na tumechukua jukumu hili kuelimisha jamii juu ya namna ya kupiga mswaki. Maana yake matatizo mengi tunayokumbana nayo sana sana meno kuoza, harufu mbaya mdomoni, fizi kutoka damu, kwanza katika sababu kubwa ni kuto kujua namna ya kupiga mswaki. Na leo tulikuwa tuna wanafunzi kutoka Feza International, tunawapa elimu hii, na baada hapo tuta visit shule nyingi ili kuhakikisha elimu hii inasambaa Tanzania.
Mtoto anapokuwa na afya ya kinywa na meno ambayo ni salama na ni safi, inamtengenezea mazingira ya kuwa na afya ya kinywa na meno nzuri anapokuwa mtu mzima. Huwa wanasema kwamba meno ya watoto yanapokuwa yametoboka yanatengeneza mazingira makubwa zaidi ya meno ya utu uzima kutoboka. Kwa hiyo tuki target kundi hili la watoto ambalo wana meno ya utoto kwa sasa, tunatengeneza mazingira mazuri ya kuwa na meno mazuri wanapokuwa watu wazima.
Kitaalamu zaidi tunashauri kila miezi 6 mtu yoyote, sio mtoto, watoto na watu wazima waende kumuona daktari wa kinywa na meno, maana matatizo mengi yanahitaji muda. Tukiweza kuyawahi mapema, tutaweza kuyasolve mapema na tutahakikisha jamii inaepukana na maradhi na matatizo yanayohusiana na kinywa na meno.
Naweza nikasema nguvu kazi ya wataalamu wa afya na kinywa na meno ni ndogo. Ni bado sidhani kama inaweza ikakidhi idadi yote, lakini pia nadhani pia hatujaweka nguvu kubwa katika kuwapa elimu watu wetu. Ni wale tu ambao wanakuja katika kliniki za meno tunaweza kuwaona na kuwapa elimu, lakini bado hatujaweza kuwafikia watu ambao wapo mbali. Kwa hiyo kwa kuanza na watoto, kwa kuanza na mashule, itatusaidia kuwafikia watu tofauti tofauti, na nadhani hatutaishia hapa, tutakuwa tunaendelea katika kuwapa elimu watu tofauti na watoto tofauti katika shule tofauti.
Ni vizuri kufanya elimu ya afya kwa vitendo ya kinywa, kwa sababu watoto wengi kwanza ndio wanaopata matatizo ya kinywa, kwa sababu vyakula vingi wanavyovipenda ni vya sukari. Kwa hiyo vizuri wapate elimu ya kinywa wakiwa angali wadogo, ili waweze kulinda meno yao tangu wakiwa wadogo.
Subscribe MCL Digital.